Hebu tumsikilize kidogo huyu dada. Msikilizeni vizuri, msikilizeni vizuri kwa makini.
Mwanamke akiwa na miaka 18 mpaka miaka 20 atakwambia mimi siwezi kuolewa kwa sasa kwa sababu umri wangu mimi bado ni mdogo. Akifikisha miaka 25 mpaka miaka 30 anakwambia wanaume wote ni mbwa, kwanza mimi siwezi kuolewa. Yaani watu wanaweka kuolewa kama ni jambo la lazima. Sio lazima wote tuolewe. Mnaona kama ni jambo la sifa, kwani ndoa ni kitu gani? Sasa fainali ikishafika miaka 30 kwenda 35, wanawake wengi pale sasa ndio huwa wanaanza kuchanganyikiwa. Wanaanza kushtuka kwamba ha, kumbe kuna wakati sasa nachuja. Mahitaji yake yameshaanza kuwa madogo, hahitajiki na wanaume, ndio anaanza kuhaha. Yaani jamani, sasa hivi tukipata hata wanaume wa kukuachia 2000 nyumbani, olewa tu ndugu yangu, maisha haya ni hivyo hivyo, ni kuolewaga hivyo hivyo. Kwa bahati mbaya, ukishafika wakati ambao umejishtukia kwamba unataka kuolewa na mwanaume yeyote, hata huyo yeyote pia hakuhitaji wewe kwa sababu umri wako utakuwa umeenda. Baada ya hapo, mnaanza kushinda kwenye magrupu ya WhatsApp mkiomba maombi ya usiku, sijui nini, mambo kibao. Lakini wakati wako ulijipotezea mwenyewe. Mimi nakusihi wewe binti, kama uko tu mtaani, usomi, ufanye nini, ufanye nini, na unakataa hizo bahati za kuolewa kwa kusikiliza haya maneno ya wenzako wanaokuambia kwamba sio lazima wote tuolewe, kwani ndoa ni kitu gani? Ipo siku unapokuja kuyajutia hayo maneno, utakuwa peke yako. Wenzako wanaongea hivyo, wameshapoteza. Wameshapoteza, hawawezi tena kupata mtu wa kumuoa. Na sio kwamba kuongea kauli hizo za kishujaa inamaanisha kwamba yeye hahitaji ndoa. Sio kweli. Ndani ya moyo wake anahitaji ndoa. Na ndio huwa wanajaa maneno ya kujitirisha huruma kwamba oh, ukiona wewe umebahatika, Mungu amekupa ndoa, amekupa mtoto, usimcheke mtu yeyote. Lakini hapana jamani, wengine tulikuwa tunawaona tangia mabinti. Kazi yenu ilikuwa ni kuchagua chagua wanaume. Hamtaki mwanaume huyu, mimi simtaki, mara mimi umri wa kuolewa bado. Na kwa kuwa ulikuwa unahitajika na wanaume wengi, ukachanganyikiwa, ukawa sio mtu wa kukubali kuolewa kwa sababu unaona utajizibia nafasi ya kukimbizwa na wanaume wengi, wengi wanakufukuzia wewe. Binti, usijaribu kabisa kuingia kwenye mtego wa watu wenye maneno kama haya, kwa sababu majuto mwisho yatabaki kuwa yako. Wewe ukipata mtu olewa, olewa kabisa. Mtu asikwambie kwamba ndoa sio jambo la lazima. Wewe kama mwanamke una umri, una umri wako ambao utawika, na kuna umri ambao yani hata sauti yako yoyote haitasikika. Sio kuwika tu, hautasikika kabisa. Yani watu watakuwa tayari wameshahama kwako, wana focus na mabinti wengine, kwa sababu lazima ujue hii ni generation inakuwa kila siku wanazaliwa watu wengine wapya na wazuri wengine wanazaliwa. Kwa hiyo wewe, kigezo cha wewe kuwa mzuri isiyo sababu ya kukataa kuolewa. Kigezo cha kusikia wenzio wanakwambia kwamba ndoa sio jambo la lazima lisiwe jambo la wewe kuamini. Wanalia ndani ya mioyo yao na ndoa wanazitaka sana, sema kwa vile tu hawazipati, na ndio maana wanaungana mikono kwenye hiyo hoja kwamba sio lazima wote tuolewe, au ukibahatika usiwaseme wenzio na nini, maneno kibao. Lakini ndani yao wao wanajua walishapata bahati nyingi na wakazichezea. Kwa hiyo zilishahama tena kwa upande wao, upepo umehamia tena kwa mabinti wengine. Kwa hiyo anakosa wanaume wa kumhitaji na anakosa wanaume wa kumuoa na anakosa pia hata yule wa kupumua tu. Kuna umri ukifika hata yule anayepumua naye anataka binti mdogo. Shauri yako kama usikii.
Nadhani sasa mmesikiliza vizuri. Bila shaka mmemsikiliza kwa makini sana huyo dada. Na huu ni ujumbe kwa wadada ambao mnajifanyaga ni watoto wa 2000. Tambueni toka 2000 mpaka sasa hivi na miaka 26. Lakini bado mnaendelea kujiita kama ninyi watoto wa 2000. Mna uhakika? Nataka niwaambie ninyi sasa hivi mshakuwa ni washauri wa watoto wa 2007. Onyo. Kaongea mambo mengi sana. Na sasa hivi limeibuka kundi la watu wengi ambao wanajifanya kwamba ni walokole. Sasa wakati mwingine hawatuambii kwamba sisi hao hawatuambii kitu kama ni walokole. Badala yake sasa ni watu ambao walicheza sana na muda, walisahau kufanya yale ambayo yanawapasa wakingali bado ni mabinti. Sasa hivi wamesha expire. Hata wababa watu wazima wanatamani wapate vitoto vidogo vidogo. Wanaanza kusema kwamba oh, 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 mnabana pua. Nadhani hilo limekuwa ni fundisho kubwa kubwa. Na kama mtakuwa mmemsikiza vizuri, basi na imani mtabadilika. Oleweni. Kazi ni kukaa tu kwenye mitandao, TikTok, Twitter, mitandao ya ovyo ovyo, mnajiposti mko ovyo ovyo, ovyo ovyo kabisa. Mnategemea kwamba baadaye itakuwa nini? Madhara yake yatatokea hapo. Itafika kipindi hata yule mwanaume ambaye alikuwa anafikiria kwamba wewe ungekuwa unafaa, anakuwa tena hufai hata kidogo. Dada, ongea sana. Hongera sana. Na wachungaji muendelee kuwa mnawaambia waolewe, wamesubiri nini? Ndoa sasa hivi zimekuwa ni ngumu, ni changamoto. Mnakaa miaka 20, 25, 30, 35. Uko tu kwenu umetulia, umekaa tu umetulia. Dada, tunashukuru sana. Na hongera, inaendelea sana na hiyo hali.